COD unakwamishaga serikali, tupinge tulete mabadiliko, yasiwepo mahangaiko, mimi na wewe yasiwepo manunguniko.
Nasoboko. Ukatili ni nini? Nielezee maana yake. Ni kumfanyia mtu vitu bila ridhaa yake ambavyo kwake yeye vinaweza leta madhara, sababu ya wewe kupungukiwa busara. Ukatili umekuwa ni janga la taifa na unaenea kwa kukosa maarifa. Ila Plan International wakasema no, wakiwa na shirika la Rafiki SDO na Kagisi. Sasa hili ndio jukumu lake, binti asome na atimize ndoto zake, na kauli mbiu ipo kama kawa inasema sio sawa kuishi bila usawa. Ukisomesha kijana msomeshe na binti, usizani wa kike eti hawezi kufiti. Na hii tabia huwa wanayo Wasukuma, eti uko shule wadajaga wakema, hata kulisi mali kaandikiwa sifuri, ashaonwa ndio wakulisishwa matunguli. Ulisi elimu vyote huwa wapewi, ndio maana mwanamke mengi waga ni machawi. Chokoza ufuatwe na defender ya kalai, unabebwa unaenda kulima hadi ufula na soboko.
Yasiwepo manunguniko.
Ukatili wa kingono ni vitendo kama vile mtu umwingilie kinyume na maumbile, kule kwa Mpalange kwenye stoa ya kisamvu ambako kiingio unazawadiwa kisamvu. Pia kuna ukatili wa kimwili wa kumkata mtu viungo uwe tajiri, unaua arubino upate figo na pafu ya bafu. Acha tamaa ya salafu, achana na ukatili wa njia za kikafiri. Kumkatili mwenzako, hiyo ni njia batili. Usitegemee waganga, hapo utakuyanga. Yaani Mungu yuko Simba, wewe unaenda Yanga. Na kinachosababisha ni mila potofu. Mfano dada wa Kikuria katwe kanofu, sijui ili iweje au inonde. Hebu acheni bana kuwekeana makofi. Kumzuia asisome mtoto ni ukatili. Kupiga mkeo pia ni ukatili. Kumpelekea moto shemeji akapike pia nao ni ukatili. Na usishike maziwa bila ya kuruhusiwa, hasa nyinyi wao wenye akili ya njiwa. Unamshikashika eti umebarikiwa, huo ni ukatili pia, utashtakiwa. Tuwapende watoto na tuwape haki zao, tuwape elimu ya hedhi ya siku zao. Kataa ukatili wa kisaikolojia, mfano bila kosa huo unamwanzishia, naomba hicho chakula, mbona chumvi inapelea?
Sawa mme wangu, mbona ipo kawaida?
Ah, unanijibu eh? Sasa hiyo sio sawa. Binti anakonda hadi unamhurumia, miguu inakuwa kama mswaki wa mia, anaamua kuitelekeza familia. Mateke unagawa kama pundamilia. Na nyinyi kina mama mmekuwa changamoto, usiku wa mwapi waume zenu joto, mwili unashikwa hisia, misuli inawaka moto. Kwa hiyo anaona bora tu kulawiti watoto. Na niombe viongozi tusapoti wasanii, tuanzishe matamasha ya kuelimisha jamii. Tanzania imekuwa kama haina wasanii, kila wimbo ukitoka wanasifia nani, mara ukiitoa tam, ukiiweka tam, inakuwa ta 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 tam. Oya kiti baby, kiti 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 kita ilo wewe
Tupinge ukatili ili taifa lifike mbali, yani ukatili sio dini, unakwamishaga serikali. Tupinge tulete mabadiliko, yasiwepo mahangaiko, mimi na wewe yasiwepo manunguniko.
na soboko. Hey, magambo hapa usio wa